Nakumbuka kipindi nikiwa mwanafunzi shuleni, chuoni, kuna baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nikiambiwa na walimu au wazazi sana sana, nilikuwa sipendi wakiniambia. Kwa lugha ya mtaani nilikuwa naona wanazingua, nilikuwa naona yani wananifuatilia, yani hawa vipi, hawaelewi mimi na maisha yangu shuleni hivi ndio ninavyofanya. Kuna baadhi ya vitu wazazi wao wanawahimiza watoto kufanya au walimu wanawahimiza wanafunzi kufanya, lakini wanafunzi huwa hawapendi, na mara nyingi huenda hata ukawachukia, yani ukamchukia hata mzazi, ukamchukia mwalimu, sawa sawa. Lakini huwa ni kwa sababu hatujui kitu fulani. Na huwa kuna ugumu sana hapo, kwa sababu wanafunzi wachache huwa ni wanasikiliza na kufuata, au wengine wanafanya kwa uoga, lakini huwa sio mapenzi yao. Yote pia inaleta matatizo mwishoni, sawa sawa. Sasa nataka nikueleze mwanafunzi ambaye unatazama sasa hivi video hii ni kwamba kuna mambo ambayo watu wengi sana huwa wanajutia sana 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 wakishaondoka shuleni. Yaani inafika wakati wanatamani kama wangerudi shule wangeweza kuyarekebisha. Natamani isiwe story yako wewe, sawa sawa. Kwa nitajadili mambo ambayo watu wengi wanajutia baada ya kuondoka shuleni. Sasa video kwako wewe mwanafunzi ina maana itakusaidia ili usiwe kati ya watu hao wenye majuto. Lakini sasa video hii inatusaidia nini sisi ambao tumeshapita shuleni na tunayo majuto tayari? Naam. Video hii itatusaidia kubadili aina ya mazungumzo tunayojadili na watoto wetu leo. Zaidi tu ya kuambia nenda shule kasome, hatujui wanasoma nini. Ina maana video hii sasa itabadili yale mazungumzo yetu na kuanza kuwafanya watoto wetu waione shule kwamba ni kitu zaidi ya kwenda tu kusoma, au ni kitu zaidi ya kuondoa kero nyumbani na kwamba wapo kule kuna watu wana take care kuhusu watoto wetu. Sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu shule ndio eneo pekee ambalo maisha yanakuruhusu kujumuika na watu wa kila aina kwenye maisha. Wanaweza kuwepo madaktari, mafundi, manesi, mainjinia, wachoraji, watu wa sarakasi, watu wa vipaji mbalimbali, watu serious, watu wa furaha. Yani shuleni ndio sehemu pekee yani. Tukija kwenye jamii tunakutana na watu hawa, lakini hali huwa ni tofauti. Hakui na direct access kwa watu kama hao. Sawa sawa. Leo hii kwenye jamii unapoishi unaweza kuwa unaishi mtaa mmoja na mtu fulani maarufu sana, lakini huwezi hata kuzungumza naye kwa sababu anatoka na gari na tinted, anarudi hivyo hivyo getini, labda litokee tatizo ndio mnakutana. Zaidi wewe kumuona ni kwenye TV tu au Instagram. Lakini shuleni wewe uliyesoma na mtu huyo ulikuwa una uwezo wa kuongea naye, kuonana naye, sawa sawa. Kwa hiyo kitu ambacho wazazi au walimu wanasahau kukifundisha mara nyingi au huenda hawajui ni kwamba shule ni mfano halisi kabisa wa maisha ya baadaye ya hawa watoto baada ya kutoka shuleni. Na ndio maana huwa anasema kwamba ukimaliza shule sasa, umeshamalizana na ratiba za shule, umeingia mtaani kuanza maisha yako, unagundua sasa shule ndio inaanza. Unafikiri kwa nini? Basi kwenye video hii tutaongea mengi zaidi, na hata kama una majuto tayari, huenda kwenye video hii pia kuna njia za kuweza kuyabadilisha majuto hayo yakawa kitu ambacho kinaweza kukuletea faida kwenye maisha yako. Mimi naitwa Ezden, hii ni Success Path, each one teach one, see you on the other side. Naam, nimerudi tena, hii ni Success Path. Habari ya muda huu, mimi naitwa Ezden Jumanne, each one teach one. So karibu sana. Leo hii nataka nijadili jambo ambalo naamini litakuwa ni muhimu sana na wengi wangetamani sana kulisikia mapema jambo hili kwa wale ambao watalisikia leo, sawa sawa. Lakini majuto ni mjukuu, sawa sawa. Lakini pia tusijute sana kwa sababu sisi labda tunajutia sasa hivi, kwa nini haya mambo mimi sikuyafahamu mapema? Hapana, kila kitu kinatokea kwa sababu, na sehemu ulipo wewe ndipo haswa exactly ulitakiwa kuwepo kwenye maisha yako leo hii, muda huu, sasa hivi, sawa sawa. Isipokuwa elimu yoyote inayokujia unayoipata, je, utakuwa mchoyo kusema kwamba kwa kuwa mimi muda wangu ulishapita, labda ningejifunza haya mambo zamani, ninge benefit zamani kutoka kwenye mambo haya, basi tena ndio hivyo tena. No, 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 no. Siku zote tunaendelea kujifunza kwa sababu maisha ni darasa, maisha ni shule, sawa sawa. Chukua elimu hii, wafundishe watoto wako leo. Sio watoto wako, hauna watoto, unaishi na majirani wana watoto, au unapoishi kuna watoto, kote kuna watoto. Chukua nafasi ya kumwambia mtu fulani, yani wewe chukua ujumbe huu ukamwambie mtu mwingine kwamba hawa watoto tukiwafundisha kitu fulani tutawaondoa kwenye majuto makubwa sana ambayo huenda sisi baadaye tunakuwa nayo. Sasa tutazame ni majuto gani ambayo nimeandaa hapa leo. Kuna research nyingi sana ambazo zinaonyesha watu wengi sana wanakuwa wakijutia majuto haya baada ya kuondoka shuleni, yani regrets after school. Kitu cha kwanza, watu wengi huwa wanajutia sana na always huwa wana wish, you know, I wish I did that, I wish it, but you know what? Stop wishing, start doing today. So stop wishing, teach your kids today. So most people wish if they hanged out with different people. Wanatamani sana kama wangejichanganya na watu wengi.
Wakiwa shuleni. It's a skill kuweza kulink na watu wengi, especially watu wapya. Kwa kitu ambacho watu wengi kwenye maisha ya sasa hivi wanakuja kustruggle sana nacho, wanahangaika sana jinsi, yani hawawezi. Watu wengi tu wanakuwa tu ni watu wa kuona aibu, anatamani aongee na mtu kitu lakini hawezi kusema kwa sababu hajakuzwa hivyo, hajalelewa hivyo. Shuleni alipokuwa wao walikuwa ni watu wa kutengeneza, wakiwa labda na kundi lao wako watatu, wanne, wawili, wanawachukia watu wengine bila sababu hata za msingi tu, labda kwa sababu wale ni wasafi sana kila siku, wao wanawachukia, au kwa sababu wale wanaongea Kiingereza shuleni, wao wanawachukia. Kwa hiyo matokeo yake kuwachukia kwao kunafunga ile milango ya wao kuzungumza nao, huenda ingewafundisha communication skills. Kwa watu wengi sana ukikutana nao leo wanakwambia sasa wanajuta sana, wana wish kama wangeweza kujichanganya na watu wengi wakati wako shuleni. So it's a skill. Wewe uliyeko chuoni leo, wewe uliyeko shuleni leo unatazama hii, au kama umeonyeshwa hii na mzazi wako, au kama umeonyeshwa hii na mwalimu, hii ndio video ambayo unaweza ukachukua ukaenda kuonyesha darasani wanafunzi, kwa sababu watajifunza kitu kikubwa sana. Ni muda wa kujichanganya na watu, zungumza na watu wengi mbalimbali, watu wengi mbalimbali. Acha kuwadharau watu wanavyoonekana. Labda wewe sijui unatoka familia labda ya kitajiri, unaona wale wengine maskini, akija pale shuleni, kwa hiyo mnamtenga nyewe, hamwezi kuongea naye. Zungumza naye kwa sababu you never know. Kuna kitu ambacho Mungu hakukiweka kwa tajiri au maskini, uwezo wa kufanya kitu mbalimbali, uwezo wa kufanya vitu mbalimbali. Sawa sawa. Kwa hiyo utajikuta utashindwa jinsi gani ya kuhusiana au kuzungumza na watu wapya, strangers. Na ndio mara nyingi labda unaalikwa kwenye sherehe fulani, tena wewe na rafiki yako anakubeba, mnaenda kwenye sherehe ambayo yeye kaalikwa. Unafika kule hakuna anayemjua zaidi ya huyo rafiki yako, lakini ukumbi una watu 300, watu 500. Je, utakaa masaa 4 pale ukiwa umeongea na huyo tu rafiki yako? Kuna watu wengi sana, huwezi jua nini kitazaliwa unapozungumza na watu wapya. So lakini lazima kuwe na some skills za kuzungumza na watu wapya. Kuna mtu mwingine anakuwa so uneasy kuongea na watu wapya kwa sababu hajazoea. Kwa hiyo akikaa na yule mtu akianza kuzungumza, yani anaona tu anakuwa bored, anataka tu atoke ashike simu yake aende akakae kwenye kona peke yake, aendelee kuangalia Instagram, aende kuangalia watu wengine wakiishi. Yeye anashindwa kuishi maisha yake pale kwenye event, anataka aangalie watu wengine wanavyoishi. Ah, jamaa wanaposti, wametisha. Wametisha sana kwa kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo itakufundisha jinsi ya kuconnect na watu kama utapenda, kama ukiwa shuleni sasa hivi na utakuwa na tabia ya kuzungumza na watu mbalimbali, kujichanganya. Na pia itakufundisha ile tu self respect kwa jinsi unavyojiheshimu wewe na kuheshimiana na watu wengine, kwa sababu ukijifunza tabia za watu mbalimbali itakufundisha respect ya watu mbalimbali. Yani itakufundisha kudili na watu. You see, kuna kitu utajifunza ambacho hakuna mtu anaweza kukufundisha isipokuwa wewe mwenyewe. Ukistep into the arena ndio unaweza ukajifunza, okay, yule ni hivi, yule yuko hivi, yule yuko hivi. So hivi ni vitu ambavyo unaweza ukajifunza shuleni. Ndio eneo pekee unaweza kukutanishwa na watu, na ndio eneo pekee la kufanya majaribio mengi sana ambayo ukitoka pale sasa unaingia kwenye maisha ambayo yale mambo unaenda kuapply tu, wewe inakuwa rahisi kwako. Sawa sawa. Jambo la pili ambalo watu wengi sana wanajutia baada ya kuondoka shuleni na wanatamani labda warudishwe shuleni tena ili waweze kuliweka sawa sawa, ni nini? They wish if they tried different things. Wanatamani kama wangejaribu vitu mbalimbali. Sasa kujichanganya na watu hilo ni jambo lingine la kwanza. Hili la pili, kujaribu vitu mbalimbali. Nimesema shule ndio eneo pekee ambalo maisha yanakuruhusu kukutana na watu wa kila namna, kila aina, na ni free kukutana nao, hakuchaji mtu yeyote kitu. Wewe unaweza kuwa umesoma na Usher Raymond, lakini kama umesoma naye pale shuleni ungeweza kumfuata kuongea naye free, bila hassle, bila nini, kwa sababu maybe he wasn't even Usher Raymond by the time, you know what I'm saying? Lakini sasa leo hii, you know how hard it is ukitaka kukutana naye, au hata huyu bwana Diamond hapa, labda bwana Alikiba hapa, unataka kukutana naye sasa hivi ni vigumu sana. Lakini imagine labda ulisoma naye kule mwanzo, ungekuwa umetengeneza mahusiano ya kuzungumza fast, hata akiwa nani baadaye, yani wewe you still in the cycle, hata siku kukutana naye it's easy to recognize you. Lakini hata kama ulisoma naye sasa hivi vigumu sana kuconnect, kwa sababu hamkuwahi kuwa na hiyo connection huko mwanzoni. Sawa sawa. Kwa hiyo kujaribu vitu mbalimbali ni kitu kingine. Kwa mfano, huu ni uoga wa kushiriki kwenye baadhi ya vitu, labda zile mbali na group discussions, lakini huwa kuna kazi labda zinatolewa za magroup, labda kuna mtu, kuna wakati hata mimi mwanzoni nilikuwa na uoga huo, yani tukishawahi kwa group tu kwamba tukafanye kitu kwa pamoja, labda michezo, labda mnatakiwa mkimbie mfanye hivi sijui nini, unakuta mtu unaogopa tu unakaa nyuma nyuma, yani paka uambiwe nenda sasa zamia, nenda nenda, ndio unaenda. Lakini unaenda unajua sasa na mimi hapa nilikuwa sitaki kwenda, yani ndio unaenda. So, it shouldn't be like that. Yani unatakiwa ujitoe uende. Lakini sasa najua tunakuwa hatufahamu kwa sababu nyumbani hatujaambiwa hivyo. Nyumbani tunaambiwa tunaenda shule kasome, nenda shule, nenda shule kasome. Hata mzazi hajui unasoma nini. Mwalimu shuleni Anasema someni, acheni kelele, someni, hajui hata mnasoma nini. Kuna vitu walimu pia wanashindwa kufundisha. Yaani kuna baadhi ya vitu walimu hawavielewi zaidi ya vile ambavyo wanasoma, lakini kutokana pia na background za walimu nao wametokea huku huku. Hakuna mtu amewahi kuambia kwamba shuleni ni area ambayo unaweza ukajifunza maisha haswa. Maisha haswa, yani yenyewe yale. Ndio maana ukimaliza shule, sasa shule ndio inaanza. Kwa hiyo vitu kama michezo, watu wengi wanakuwa wana hofu kubwa sana. Yaani kushiriki tu darasani, hata kujibu maswali, mtu anakaa kule nyuma, yani hofu ile. That is fear. You should know how to beat that fear. Yani unatakiwa upigane na hiyo hofu ambayo inakupata, kwa sababu fear, ngoja nikufafanulie leo. F-E-A-R. Term fear inaenda kwamba ni false evidence appearing real. Yani ni uthibitisho wa uongo ambao unaonekana kama ukweli. False evidence appearing real. Sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri tunaelewana hapo. Kwa hiyo kama upo shuleni sasa hivi, uko chuoni sasa hivi, unataka kuja kuwa mtu ambaye baadaye vitu vinaenda kirahisi, anza leo. Upo hapo hapo. Uwe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anza leo, anza faster. Yani hivyo. Point ya kwanza nimesema nini? Jichanganye na watu. Point ya pili nimesema jaribu vitu mbalimbali. Point ya tatu ambayo watu wengi wanajutia sana kwa nini hawakufanya wakiwa shuleni na wanatamani labda warudishwe shuleni ili waweze kufanya tena. They really wish if they cared less about what others said about them. Aha, yani ni kwamba wana wish, wanatamani kama wangerudi shuleni wasingejali sana kuhusu yale mambo ambayo watu walikuwa wakiwasema wao. There is a quote wanapenda mimi kuisema mara nyingi kwamba other people's opinions of you is not your reality. Kwamba mawazo ya watu wengine kuhusu wewe sio uhalisia wako. Lakini huwa inatuumiza sana hii mara nyingi kwenye maisha. Kwa sababu gani inatuumiza? Kwa sababu hatujaambiwa, hatujalelewa hivyo, hatujaambiwa huko kutoka manyumbani kwamba usijali sana maneno ya watu wanayokusema sema. Wewe endelea kufanya kile unachokifanya. Shuleni wewe unalipa ada yako na wao wanalipa ada yao. Sasa kwa nini wakusema wewe ukae unakosa raha, unakuwaje sijui? So ni kitu ambacho tuwajenge watoto wetu waelewe, wasianze kuyumbishwa na opinions za watu wengine. Lakini wanaweza kuwa wa namna hiyo kama wazazi watakuwa wanawajaza courage, yani maneno yenye kuwapa nguvu zaidi na kuwafanya wajithamini na wajikubali na wajione wao ni wako wametimia, yani sawa sawa, hawahitaji opinions za watu wengine ambazo ni negative. Na tuwaweze kuwafundisha watoto wetu waelewe negative and positive comments, waelewe jinsi gani ya kudili nazo, sawa sawa. Kwa hiyo wakielewa hivi itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hiki ni moja ya kitu ambacho watu wengi sana wanatamani kama ongeza kurudi leo shuleni, kwa sababu wameshajifunza sasa. Ukimaliza shule nikwambie ndo ukimaliza shule ukiingia kwenye maisha unagundua shule ndio inaanza. Kwa hiyo hii shule nyingine inafundisha sasa zaidi kwa mifano kuliko hiyo ya huko nyuma. So kitu kingine cha nne ambacho watu wengi sana wanatamani kama wangejifunza shuleni mapema, au wanatamani kama leo warudishwe shuleni ili waweze kukifanya, they really wish if they cared more about others. Now I'm talking about love and support. Yes, upendo na kusaidia watu wengine ni kitu ambacho watu wengi sana pia wameshindwa kujifunza kwenye mashule wanapokuwa, sawa sawa. Na hii inachangiwa sana kwa sababu ya vijitabia fulani fulani ambavyo baadhi ya watoto wanatoka nazo kwenye jamii zetu, au baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye jamii zetu inakuwa kitu imezidi, inakuwa hivyo mara nyingi sana. Kwa hiyo sasa unakuja kukuta kwamba zile tabia zinakomaa sana tunapokuwa shuleni sasa. Yaani kiasi kwamba watu wanaendelea zile tabia mbaya mpaka wakitoka pale, mpaka kwenye maisha. Ninachokizungumza ni kwamba kwa mfano, fikiria mtoto ambaye anatoka kwenye familia ambayo inajiweza kidogo. Mara nyingi shuleni hata wale wengine wanakuwa yani wanamuogopa, wanamchukulia kwa style fulani, yeye pia anakuwa anawadharau wengine. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Unajitambua, una akili zako timamu, umeonyeshwa video hii au umeiona mwenyewe video hii. Ukiona kwenu umetoka huko vizuri na una kitu cha ziada, basi msaidie mwingine. Yaani mtafute mwanafunzi mwingine ambaye unaona kwamba wewe unaweza kumsaidia kivyovyote vile, msaidie. Siku zote saidia. Kwa sababu what goes around comes around, na misaada tunayosaidia watu itatulipa sana baadaye. Haijalishi unacho au hauna, kwa sababu kutoa ni moyo wala sio utajiri. Sawa sawa. Kingine nikiongelea love and support, wengine wanatumia vibaya umri wao. Unakuta yeye darasani ni mkubwa kuliko watu wengine. Now, that's not the reason for you to start bullying others. Si sababu ya wewe kuanza kuwaonea wengine, kuwapiga kila saa makonzi wengine, wewe nyie madogo tulieni, kwa sababu kuna darasa moja labda umewazidi miaka 5. Don't do that. Nafikiri pia hayo mambo yalikuwa mengi sana zamani, kwa hiyo siku hizi naona kama watu wengi wameachana nayo na nini. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa wewe unatazama video hii leo, mfundishe mwanao leo hii ili mwanao awe mwanafunzi bora, awe mwanajamii bora zaidi baadaye, asiyekuwa na majuto ya kujutia masuala haya akaanza kutamani tena, da, natamani kama ningerudi shule ningeweza kufanya kitu fulani. Majuto ni mengi sana tunayo, unajua.
Lakini sasa nitakupa solution moja huko mwishoni nikimaliza kwamba tufanyeje sasa kwa sisi ambao kiukweli haya majuto ni mengi sana kuliko haya matano sita ambayo nitaongelea hapa leo. Now, jambo la tano, kitu ambacho watu wengi sana wana wish, wanatamani kama wangerudi leo shuleni tena wangelifanya vizuri, ni they wish if they focused more on studies and choices. Watu wengi wanatamani sana kama wangerudi leo shuleni wangefocus zaidi kwenye masomo na machaguo yao, choices. Wow, this is so nice. Kwa ushai kusikia watu wakizungumza vitu kama I wish if I'd taken French instead of Germany. Natamani kama ningesomaga Kifaransa badala ya Kijerumani. Najua. Au I wish if I didn't skip class. I wish I didn't skip class. Natamani nisingekuwa natoroka darasani labda. Leo huenda ningekuwa sehemu nyingine. I wish, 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 I wish. Stop wishing, start doing today. If you did that, it's time to change the scenario right now. Teach what's right to your kids. Wafundishe watoto wako kitu sahihi sasa hivi. Usiwe kama wale wazazi ambao wao ni kujisifia tu kila siku kwamba bwana, mimi hesabu tulikuwa tunapiga 100. Lakini mitihani yako hatuwezi kuona hata mmoja. Kiingereza tulikuwa tunatisha sana. Siku akija mzungu hapa mtaani, watoto wanasema, hey, baba alikuwa anatisha Kiingereza, ngoja tumuite. Unajua nini kinatokea? Kwa hiyo kuwa mzazi ambaye mkweli, unajua, waambie ukweli uliopo, waeleze vitu ambavyo unahisi wewe vilikuangusha wakati fulani shuleni, kwa sababu watu wanajifunza sana, wanaelewa. Wakikwambia, waambie mimi nataka nyie mbadilike, sitaki nyie mje mwe kama mimi, nataka nyie muende zaidi ya mimi. Okay? I want you guys msiwe na majuto baadaye. Kwa hiyo mnatakiwa mfocus zaidi kwenye masomo. Wazazi mara nyingi walikuwa wakituambia soma nyie, jisomee nyie. Haya mimi naenda nasoma huko chumbani mama, nasoma huko chumbani baba. Kule chumbani unakuta unacheza tu, labda kama ndo una simu unakuta una chat kama sasa hivi wanafunzi wengi, yani kiukweli, yani sasa ni wewe mwenyewe yani. Unakuta mtu asomi anacheza tu, ana simu ana chat tu, labda watu wana chat usiku kucha, au anaongea tu story ya wasomi. Kusoma anasoma kidogo afu anaongea sana. Lakini wale wanaofanya sana, kwa sababu ndio akili inapenda, yana dominate, yanafuta hata yale ya material ambayo ya kusoma yameingia kichwani. Ila yale mambo ya kipuuzi sasa yanashika zaidi kuliko yale ya msingi. Kusoma si umesoma kidogo. Mimi wanatoa mfano mmoja. Fikiria mtoto wa miaka 5, nyumbani kwao wanamkataza kusikiliza muziki. Kwanza hawasikilizi muziki wala mzazi yote hakuna anaye entertain swala hilo, sawa sawa. Huyu mtoto anakwenda shule kila siku, anafundishwa kila siku hesabu. Mtihani unakuja baada ya miezi 6 kwa kufundishwa kwa miezi 6 yote amekuwa akifundishwa kila siku darasani, anafundishwa, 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 anafundishwa. Anapewa mtihani wa hesabu zile zile anazofundishwa kila siku, anafeli. Lakini anakuja unamkuta anauimba wimbo wa dakika 3, 4, 5, anauimba wote mwanzo mpaka mwisho kama yeye amesaidiana kuandika na yule mwandishi. Na unajiuliza ameukalili wapi sasa? Na hamna sehemu anaenda kupata tuition ya huu muziki, hakuna. Nataka nikuonyeshe kuna vitu vya kipuuzi vina nguvu. Yaani vitu vya kipuuzi vina nguvu kubwa sana ambayo yani usipokuwa makini inaondoa yale yote ya msingi, afu yale ya kipuuzi yanatawala. Kwa hiyo ni rahisi sana mtoto kichwa chake katawaliwa na masuala ya muziki, masuala ya movie na ushenzi wa kila aina. Lakini elimu haiwezi kukaa kwa kama haitiliwi maanani. Sawa sawa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo inatakiwa sana watu wengi waviangalie kwa makini, na nikasema kwamba mwishoni nitakueleza kwamba sasa kwa sisi ambao tuna majuto mengi sana kama hayo kuhusiana na masuala hayo ya shuleni, tunatamani kwamba tungerudi tena, lakini umri hauturuhusu, hatuwezi tena tukarudi shuleni, sawa sawa. Basi tufanyeje? Mimi nikwambie kitu kimoja. Kama kwa ukinifuatilia mara nyingi sana kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube hapa, mara nyingi sana huwa nimekuwa nikiwashauri watu wasome vitabu. Kwa nini? Sababu ya kwanza mimi huwa nasema hivi, kusoma ni ukombozi binafsi. Soma lips zangu vizuri. Ukombozi binafsi. Ukombozi gani naongelea? Huu sasa ndio ukombozi wa kukuondoa kwenye shimo fulani la uchafu mwingi uliojaza kichwani mwako, sawa sawa. Kwenye shimo fulani la majuto fulani ambayo yani umeyafanya huko nyuma kwa miaka mingi, sawa sawa. Naamini kabisa kitabu ni kitu ambacho kinaweza kukutoa, kwa sababu sisi tumeumbwa hivyo. Hii brain yetu inatakiwa kuwa sparked, inatakiwa kuwa inawashwa, inatakiwa kuwa inanolewa ili iweze kuwa inafikiria vitu vipya, ina create new pathways, inakupa vitu vipya ambavyo vinakufanya uweze kufikiria new possibilities, kufikiria vitu vipya, lakini pia kukufanya uweze kuona fursa nyingi zaidi.
Na kitabu ni kitu kimojawapo ambacho kinakusogeza karibu zaidi kwenye hili. Kuna mengine mengi yanaenda sambamba. Kwa mfano, kupunguza kelele kwenye maisha yako. Unaangalia mamiziki, ma TV, mavitu yasiokuwa na msingi, stop. Na siku hizi wamejua kabisa matamthilia ni yameletwa hivi yani. Ikiisha hii inaitwa hii, ikiwa enza kuisha hii unaona na kuintroduce hii nyingine hii. Hiyo maana yake nini? Usitoke. Sasa ile ni biashara kwa watu. Lakini athari ni kubwa sana. Inakaa kwenye vichwa vya watu vibaya mno. Umeelewa? Lakini sasa hii ni kwa faida yako wewe. Kama unaona wewe tamthilia ni nzuri zaidi, inshallah waendelea kuangalia hizo tamthilia. Lakini kama unajua kwamba wewe unataka kubadilisha maisha yako kabisa yani, na wewe ndio chanzo, kila ukikaa hivi unaona kuna majuto mengi sana yanaendelea, I'm telling you. Books, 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 books. You need to read books, books, books. Get smart. You need to read books a lot, kwa sababu kitabu kitakubadilisha, kitabu kitakusaidia sana kuweza kubadilisha. Kitabu ni kitu ambacho unakuwa kama umeenda likizo, lakini ukiwa hapa hapa. Unakuwa sehemu ambayo unajifunza kuhusu maisha ya watu wengine wanavyoishi. Unajifunza kuhusu matatizo watu wengi waliopitia, labda huyo mwandishi aliyopitia au ameelezea matatizo ya watu wengine aliyopitia, na pia kaelezea solution humo ndani. Ni vitabu vitakuonyesha jinsi watu wenye mafanikio makubwa wanavyoelezea mikakati yao ilivyokuwa, na wakielezea maono yao, wakielezea experience zao. Wewe unazipata for free. Unaweza ukamaliza kitabu kimoja ukiwa serious kwa wiki moja, ukiwa umetulia, na ukiamua kukirudia tena wiki ya pili, unarudia tena zile experience. Kwa hiyo kitabu kimoja unaweza ukaamua nikisome kwa mwezi mzima labda mara mbili au mara tatu. Hauwezi ukatoka kapa, hauwezi ukawa yule yule, ni lazima sana utabadilika. Mimi naitwa Ezden Jumanne, naamini tumezungumza mengi sana. Kuna mengi utakuwa umeyaelewa, kuna mengi, kuna wenge kidogo, sio mbaya. Hii ni video ambayo unatakiwa kuangalia tena na tena na tena. Wazazi, chukua video hii waonyeshe wanao, au jifunze mambo haya, kawe mwalimu mzuri kwa wanao, waambie wanao vitu gani wategemea wanapokuwa shuleni, waeleze wanao kuna majuto ya namna gani huwa yako baada ya shule, ili wao wasije kuwa mmoja katika kundi ya watu hao ambao wanakuwa wana malalamiko ambayo yasiyokuwa na msingi wala tija yote kwenye maisha yao. Mwalimu, chukua video hii wafundishe kitu wanafunzi wako darasani. Unaweza ukaamua asubuhi unakuwa na TV pale, unasema leo ngoja tuanze na motivation video moja ambayo itatufundisha kitu kizuri. Sawa sawa. Play this video, let them watch. Waambie waandike down point ambazo wanakuwa wanaona za msingi. Baadaye waulize maswali wamejifunza nini, pia wape wao nafasi ya kukuuliza wewe mwalimu. Sawa sawa. Hayo na mengine mengi unayapata kwenye Success Path. Kama wewe ndo mgeni kabisa hapa kwa mara ya kwanza leo, karibu sana. This is how I do, okay? So make sure una subscribe, lakini usiache kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification. Maana yake nini? Itakujulisha kila wakati pale ambapo nitakuwa naweka video mpya hapa, na mengi sana tunaendelea kujifunza hapa. Ni wewe tuna bando lako na nafasi yako. Kazi yangu ni moja tu, kurudisha thamani ya bando lako. That's why I always say each one teach one.